Tukiingia katika wazo la siku asubuhi ya leo, wanasema kinachokuzuia kuendelea ukizuie.
Naam, kinachokuzuia kuendelea.
Kinachokuzuia kuendelea ukizuie.
Ehe. Sema nilisema hapo unapambana na mashetani yako, kwa sababu hizo ndo zinafanya vitu vingi sana inakuwa kwamba hauwezi kusonga, inakwama.
Inakwama.
Wakati mwingine unapata kwamba ni nadharia ambayo umeweka kwenye akili. Sasa wakati mwingine utapata mara nyingi kinachokuzuia si kwamba kinakuzuia ati ni mtu anakuzuia ama nini. Inaanza na akili yako. Akili yako kama itakuonyesha uwezi. Kuna baadhi ya watu kabisa wanasema mimi siwezi. Kwa hivyo tayari ashajizuia kwamba siwezi. Sasa hicho kitu ndio unafaa kukizuia kwanza. Kukizuia kwenye akili yako, kukizuia kwa kuweza kukifanya, useme naweza, anza kukifanya. Ukianza kukifanya itakuwa hata wewe umeweza kukizuia kile ambacho kimekuwa kila wakati kina block your mind. Tulikuwa tunapatia example, kuna baadhi ya maeneo unafika unapata kuna watu wameshajiwekea katika akili yako, katika akili yao. Unajua kuna baadhi ya maeneo hata kule kichakani ama kule nyumbani kule, mtu anakuambia mimi siwezi kujenga nyumba fulani, nikijenga tu nyumba ya mawe hivi kuna lazima mtu ataanguka hapa. Sasa hiyo ni tayari ushajiwekea blockage kwamba huwezi. Jaribu sana, ung'ang'ane, hata kama ni madua tia, lakini wewe jenga. Hiyo ndio kukizuia sasa. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinakuzuia unaona kweli kabisa kuna malengo pale mbele. Mara nyingi tunaweka vikwazo, nikifanya lakini, ama yule ambaye amefanya lazima ajuane na mtu. Hivi sasa tunaweka hiyo nadharia. Hata kuna baadhi ya watu kabisa wanakataka kuapply kazi, wanasema pale hata nikiapply tayari ishachukuliwa, hata nikifanya nini ishachukuliwa. Ndio hawa wanajeshi hivi sasa kuna recruitment ambayo inaendelea mpaka tarehe 24 kule. Kuna jamaa atakaa tu chumbani, anaweza kuenda kuapply, yuko physical fit, anaweza kukimbia, lakini sasa kwa mind yake ameweka hata nikienda pale si lazima nikuwe na kitu ndio nitoe. Sasa inamaanisha kwamba tayari usha block ile mind yako. Nenda jaribu. Wakati mwingine hakuna, there is nothing ama there is no harm in trying. Just try. Jaribu, afadhali ifeli. Kuna mtu ambaye saizi hivi sasa labda pengine yeye naye na pengine madawa ya kulevya hawachi. Akiswali bado anapiga zake. Sasa inamaanisha kwamba huyu mtu amesema siwezi kabisa kuachana nayo. Hata ukizungumza na wale ambao walikuwa maaddicts, watakwambia mimi nilianza kwa kuacha moja moja. Wengine wanaanza sijui wanakunywa strungi nyingi, chai nyingi ambazo zimewekwa majani, angalau wakamaliza polepole mpaka addiction ikaisha. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kwa ile taratibu ya kusema kwamba mimi naweza, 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 mwisho wa siku ukaweza. Sasa nadhani kwamba hii wazo hili linajaribu kuweza kutuweka katika nafasi hiyo kwamba tuweze kuweka mind zetu, akili zetu pahali ambapo sisi tunataka, tuna malengo, tunaweza kufanya. Sasa tukizuie kile kitu ambacho kinakuambia huwezi. Naam.
I'll pick two words from you,
Ndio.
from my understanding. Ni kuwa unaona hawa watu ambao wanatumia mihadarati sana sana.
Ndio.
Most of the time utapata these people are very sharp people. Ni watu ambao wanajiweza. Unaelewa? Watu ambao leo ukiwaamsha asubuhi, Abubakar Juma, mjengo waachie. These are tech people. Ukiwaweka kwenye kompyuta ni watu ambao yani kazi yao top notch. Nakumbuka kuna wakati mmoja nimeshawahi kufanya na kijana mmoja very good at what he does. He was a tech person.
Ndio.
Lakini tatizo yake kubwa ilikuwa ni kuwa ako na uraibu wa miraa. Alikuwa na uraibu wa miraa.
Mirungi.
Ni kuwa leo amefanya assignments zake, amewawuu nyinyi wote, yaani mmepigwa na mshangao wa ajabu. Lakini kesho atakosa kukuja kazi, kesho kutwa atakosa kukuja kazi. Kwa nini? Yani kale kadogo alipata leo, ameenda tena akajiingisha katika ile mihadarati yake. Ameenda akanunua kama ni miraa, kama ni nini, hizo vitu zote amezichanganya. Asubuhi yake amefanyika nini? Ameshindwa kuamka, amekosa kazi. Unaona? Sasa ndio inamaanisha kuwa kinachokuzuia kuendelea. Huyu kijana ni mtu ambaye angeendelea na kuwa mbali sana, lakini alishindwa kuizuia this habit, this bad habit ambayo alikuwa amejizoesha at a very young age, kitu ambacho kilimkosea tena kumkosea mno.
Ndio, ndio.
Lakini mpenzi msikilizaji, hii kauli ya asubuhi ya leo bila shaka ni kinachokuzuia kuendelea ukizuie. Wazo la siku, kama unaungana nasi hivi sasa mpenzi msikilizaji, ni kauli fupi tena mno sana, lakini ina maana tena kubwa sana. Inaweza kutafsiriwa kwa mitazamo mbalimbali kulingana na muktadha wa maisha au falsafa ya binadamu.
Kwa maana ya kimsingi, kauli hii inamaanisha kuwa kila kizuizi au changamoto ambayo inakuzuia kusonga mbele, ikiwa utachukua hatua ya kuikabili au kuizuia, basi utapata nafasi ya kuendelea.
Ehe.
Kwa maneno mengine ni kuwa chanzo cha kudumaa au kushindwa kipo ndani ya yale ambayo hatujachukua hatua kudhibiti. Kwa sababu katika maisha ya kila siku watu wengi hukwama si kwa sababu hawawezi kufanikiwa, bali ni kwa sababu hawajachukua tu ile hatua dhidi ya mambo ambayo wanaweza kuyazuia. Kwa mfano, hofu. Kwa mfano mwingine, uvivu, wasiwasi au mawazo hasi ni vizuizi vinavyoweza kumfanya mtu asisogee mbele. Hivyo ukizuie ni wito wa kuchukua hatua. Katika elimu, kinachozuia mtu kuendelea kinaweza kuwa ile ukosefu wa nidhamu, ratiba duni yani, au kukosa motisha. If you're not motivated about something, you cannot, you can't be persistent about it.
Kweli.
Unasema, unakaa tu pale kila siku unasema tu, one day, one time, I want to become this and this. I want to become this and this. But the big question inakuwa ni, what have you actually instilled in yourself? Umechukua effort gani kuhakikisha ya kuwa this is how I'm going to work to ensure that I'm going to achieve my dreams. Simple as that. Kwa sababu mwanafunzi hata ukiangalia upande mwingine akiamua kudhibiti chanzo cha matatizo, kwa mfano, if it's revision that is needed, I am actually taking time. Niko na ile ratiba ya kuhakikisha ya kuwa I'll set aside 2 hours of my time, nitasoma ile consistently. Si ati kuwa ninasoma dakika 2 ama dakika 5, then napatia ile screen yangu another 30 minutes. Then I take a break on the books, alafu unajua. Lakini kifalsafa hii inahusisha kujifahamu au kujitawala. Kizuizi kikubwa mara nyingi hakipo nje bali iko ndani. Ukijifunza kujizuia mwenyewe dhidi ya tamaa, dhidi ya woga, dhidi ya hasira, kwa maneno mengine ukizuia kile ambacho kinakuzuia ndani yako kuendelea, basi utaanza safari ya ukuaji binafsi. Nikihitimisha ni kuwa tu kauli hii inatukumbusha kuwa maendeleo yanahitaji utambuzi wa vizuizi. Hatua ya pili ni kuchukua hatua ya kizuizi na matokeo yake ni kuendelea mbele. Kwa hiyo kinachokuzuia kuendelea ukizuie ni wito wa uwajibikaji binafsi, udhubutu na uamuzi wa kutokubali kuzuiliwa na hali yoyote ambayo inaweza kudhibitiwa.